Halo? Eti nakupenda. Unanipendea nini? Mwanaume ulioshindwa kunihudumia kila siku unanilisha michicha matembele. Nimekaa na yeye miezi 6 kwenye mahusiano. Hata nyama robo imekushinda, eti leo nakupenda. Kwenda zako, sasa hivi nishapata wanaume wananilisha minyama. Sio tena, sio nyama mfupa, nyama na steki zake. Upo eh? Eh, kwenda zako, sina shida na wewe. Kakata. Utajua mwenyewe. Watu wananionea donge. Nanenepa mimi na nyama zangu mjini. Ngoja nikachukue viungo.
Sasa huyu anajifanya kuweka nyama ya kuku hii, kumbe nyama ya ng'ombe. Yaani kama tupo Bongomani. Sasa naondoka na jiko lenyewe.
Jamani, hili jiko limeenda wapi? Jamani, watu ndio wananionea donge mpaka wananiibia. Haya, nyama hawajalizika na jiko langu pia jamani. Mungu wangu.
Yes, hello. Oh, 20 million. Ah, okay. Nilikuwa naomba hizo pesa msiziingize kwenye akaunti yangu. Nilikuwa naomba hizo pesa muingize kwenye akaunti ya mke wangu. Ndiyo. Ila kuna swala moja sijalielewa. Kuna kile kiasi cha fedha ambacho tulidhulumu kwenye kituo cha watoto yatima. Sijapata mrejesho wa zile fedha. Ah, okay, kumbe mliingiza kwenye akaunti yangu eh? Ah, okay. Sawa, haina shida, haina shida. Na vipi kuhusu Subiri kidogo, subiri kidogo. Nitakupigia. Wewe. Angalia kule. Wewe. Kwa nini huoni? Angalia kule.
Kwa hiyo nyinyi naona mnatumiana pocket money milioni 20 kwenye akaunti ya mke wangu. Eh, nimesikia hapo mnaibia mpaka watoto yatima, hela ya watoto yatima, na hiyo yenyewe unatia kwenye akaunti ya mkeo. Kwa hiyo wale sio watu. Alafu baadaye wachawi wana roho mbaya, hasa kati ya sisi wachawi na wewe tajiri, nani mwenye roho mbaya? Eti niambie, unaibia watoto yatima, Kuna haja gani sasa ya kuwacha watu kama nyinyi? Eh? Sasa leo ngoja niwaonyeshe kitu ili iwe funzo kwa wengine. Eti wewe. Wewe. Eti.
Ansi. Ansi. Ah, mambo vipi bwana ndugu yangu?
Safi ndugu yangu, heri.
Ah, heri bwana.
Uzima upo? Mambo yanakwenda?
Salama kabisa.
Ah, mimi mbona sio ni ndinga leo?
Ah. Wewe acha ndugu yangu. Yaani mambo yaliyonitokea.
Ukuta kitu gani tena ndugu yangu mchana huu?
Ndugu yangu, unajua ni kitu ambacho yaani unaweza ukasema ni maajabu, sio maajabu. Yaani ni kitu ambacho mimi mwenyewe sikukielewa.
Ndio.
Lakini changamoto kubwa kabisa ni kwamba kuna mtu alinitokea usiku. Yule ni mchawi.
Mchawi?
Ndio, nilikuwa kwenye madili yangu yale ya, si unajua yale madili yetu ya pesa.
Sasa ndio.
Sasa nilikuwa nawasiliana na mtu, ghafla nikaona mtu ametokea. Alafu huwezi amini amenichapa fimbo vibaya mno usiku. Yaani nikikuonesha makovu ya mgongoni ndugu yangu. Acha.
Ah, pole sana ndugu yangu.
Ah, asante.
Pole sana.
Asante, lakini mimi hili swala ndugu yangu mimi siwezi kulivumilia. Ndio maana nikasema ngoja nipite kwa ndugu yangu.
Sasa hujakosea.
Nimwambie bwana, hili swala bwana mimi siwezi kulivumilia. Haiwezekani tutese hivi. Mimi sioni sababu ya wao kuja kunitesa kiasi kile.
Acha kwanza nikupe pole tena ndugu yangu.
Ah, asante sana. Asante sana.
Lakini sasa ndugu yangu, si vibaya kuja kuniona ndugu yangu, tunatembelea tunapeana hali, lakini hapo tajiri yangu bana, sina cha kukushauri. Ila zaidi kama ungemweka Mungu mbele kwanza, naona ingekuwa sahihi sana.
Unazungumzia imani bro.
Hey, muombe Mungu ndugu yangu, kila kitu ni Mungu mbele.
Yaani mimi kabla sijalala nilisali. Yaani kabla sijalala pale nilisali. Lakini huyo mtu kanitokea na kaniadhibu. Yaani ifikie stage ya watu hawa tuwaripoti sehemu husika. Yaani mimi siwezi kuvumilia kabisa. Mimi nakwambia naenda kuwaripoti polisi. Yaani naenda kuwaripoti polisi kabisa.
Ah. Sasa ndugu yangu, mimi kikubwa bwana, ndugu yangu, mimi nikuombe radhi sana kwa kupotezea muda, lakini mimi cha kushauri sina chingine ni hicho. Basi kama umeamua uende kituo cha polisi basi sawa.
Yaani mimi nilitegemea wewe ndo mtu wa kwanza kabisa kunisupport, kunishika mkono, unielezee kitu gani ambacho kinaweza kikanisaidia. Lakini nafika hapo unaniambia masuala ya imani tena bro. Mimi naona wewe hauna issue ya kuniambia bwana.
Ah, ndugu yangu bana, niwe radhi sana ndugu yangu. Niwe radhi sana. Sana. Sasa mimi
Eh bwana wewe mimi ushanikera bwana. Mimi bora niende zangu bwana.
tajiri bwana usikeleke.
Ah, mimi naondoka zangu bwana.
Usikeleke tajiri bwana. Ndugu yangu amekuwa hayo tena.
Ah, baki na imani yako bwana.
Angalau unapanda wa pili ndugu yangu, kila kitu kinawezekana.
Ah, huo upande wa pili kaa nao mwenyewe.
Tutapigana simu basi.
Afande. Samahani afande, samahani. Afadhali nimekuona afande. Wewe si unafanya kazi kwenye kituo cha kati pale?
Okay, hujakosea. Ya.
Sasa afande, mimi nina shida. Jana usiku nimechapwa viboko. Kuna mtu amekuja nyumbani kwangu usiku. Mimi na mke wangu. Angalia. Angalia afande. Nimechapwa viboko. Ndio maana sasa hivi nilikuwa nataka nifike kituoni kwenu.
Okay. Mimi ushauri wangu wa kukusaidia. Naona afande wangu yule kule, hebu mwangalie kwanza yule. Yule si askari. Kipi kinachokufanya ushangae hapo? Wewe una akili timamu? Hivi polisi na ushirikina wapi na wapi? Boya we. Yaani hapa kwetu kama tupo Bongo mani.
Sasa mkuu, eneo lenyewe ndo hili. Hata wewe shuke chini jamani. Unaona kama umehamia.
Eneo lenyewe ni hili. Haiwezekani watu wanakula kuku kwa mrija, watu wanachinja mbuzi kila siku, wanakula pilau kuku, sisi tunaishia mandondo tu. Sana sana tumekula nyama mlenda kweli.
Kwa hiyo tunafahamu unatakaje yani?
Kazi ianze.
Okay.
Kazi ianze.
Ngoja kwanza kabla ya kazi tuangalie kuna uko sawa. Ewe, okay, twende. Kila mtu asa msingi.
Mkuu. Kulungwa.
Ndio.
Kinge.
Ndio hapa.
Haya. Anza wewe sasa. Kulungwa.
Okay.
Ili ukikuta nyama huko uanze kujisosomoroa misupu tu.
No problemo.
Vidari vya kuku.
Vipi baba, mbona unatetema kama mayele?
Pagumu. Pagumu.
Pagumu vipi bwana?
Tutazilika.
Ai.
Mkuu, nguvu zote hizi.
Hapa tutazilika. Kama ni mimi ngoja kajaribu.
We. Sasa wewe una nguvu mbili umeshindwa. Ya kwako na ya kaka yako.
Hapa kiboko. Hapa pazito.
Sasa ndo wananiambia ni wewe kijana nenda kajaribu.
Twende.
Aku, mmeshindwa nyinyi wakulungwa. Niende mimi, I'm not together.
Hapa pazito wewe.
Tuondokeni. Gereza huko.
Ondoke.
Twende.
Basi pazito hapa.
Tuondoke, tutadhalilika.
Okay, jioni twendeni.
Moto huo.